Basi ongeza mke wa pili, matatizo yataisha, na kama hayakuisha ongeza watatu. Kisha utaja, sijui ni riwaya ilitoka wapi, kwamba alikuja bwana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akishtakia matatizo ya kinyumbani, maisha duni, eti Mtume akamwambia ongeza wa pili. Kiuhakika hili ni swala ambalo halipo, ya kwamba eti ukiongeza mke wa pili matatizo yanaisha. Lakini labda ifahamike ya kwamba kila mwanadamu ana riski yake. Ikiwa wewe una riski yako, yule mtoto ana riski yake, mke ana riski yake, alikwisha andikiwa na Allah. Tunaona leo imekuwa wanadamu wengi wanazuia uzaaji wa watoto, atumie dawa za kuzuia kupata watoto. Ukimuuliza ni kwa nini, analalamikia atashindwa kuwalea, atashindwa kuwalisha. Yaani yeye amekuwa ndio mleaji na yeye ndio alikuwa mlishaji. Lakini Allah katika Qur'ani akasema, wala taqtulu auladakum khashyata al-imlak, msiwazuie, msiwaue watoto wenu, usiue kizazi, usiue mtoto wako kwa kuogopea umaskini. Msifanye hivyo. Nahnu narzukukum wa iyyahum, mimi Mungu ndiye ninayetoa riski kwenu nyinyi na pia ndiye ninawaruzuku hao watoto. Msifanye hivyo, kwani nyinyi hamjukumiki swala la uteremshaji wa riski, bali ni Allah ndiye anayeleta riski. Kwa hiyo utakaposhikilia nitamlishani, wewe sio mtoaji wa riski. Sasa ni kwa sababu ile riski ya yule mtoto Allah ataipitisha katika mikononi mwako. Allah ataipitisha riski ile ya mtoto, itapitia katika mikononi mwako, ataweza kupata riski yake. Niliwahi kutoa simulizi moja zamani kule Tanzania. Mwanamke mmoja kijijini huko ajifungua watoto sita, watoto sita, naye ni maskini, akawa anashawishiwa kule hospitalini, sijui ndio manesi hao, ambia vitoto sita utavileaje hivi? Vidungwe sindano, baadhi vife, ubaki na watoto wawili. Mama yule ikawa na sita sita, akiangalia kweli ana nyumba ya kibanda, hana chochote. Ikabidi aite mume wake aje ashauriwe, ikiwa vitoto kadhaa vidungwe sindano, abaki na viwili. Sasa mume alipokuja akakataa, sema maadamu Mungu ndio kawaleta, atajua watakulani hawa. Unajua huyu bwana alitajirika vipi? Habari hizi zinapokuja, mwanamke mmoja mashambani ajifungua, vimegonga vichwa vya habari, watoto sita. Baadhi ya mawaziri walijitokeza kumsaidia yule bwana, akatolewa kijijini, akaenda akanunuliwa nyumba mjini, akafunguliwa na biashara. Yaani ujio wa wale watoto ikawa ni sababu ya wao kutoka katika umaskini. Kwa hivyo kila mtoto anapokuja huja na riski yake. Kwa hivyo hilo swala la kusema kwamba matatizo yanaondoka kwa kuongeza mke wa pili lisiangaliwe, labda anakuja na riski, lakini akija na riski anakuja na riski yake. Sema ile riski yake itapitia katika mikononi mwako. Bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akilalamikia kwamba ana watu wengi anawalisha, sijui niwapunguze.
Yani sijui ni mwache kama vile na wake watatu na sijui ni mtaliki huyu. Mtume akamwambia la'allaka turzaqu bihim, huenda hiyo riski unayoipata ni kwa sababu ya uwepo wa hao unaowalisha. Ukiwa jamani, majukumu yamekuwa, nendeni kwenu, riski inaondoka. Kwa hiyo Mtume amwambia endelea, huenda hiyo riski unayoipata ni kwa sababu ya uwepo wa wale. Kwa hivyo ni ile hali ya wewe kuamini hilo, lakini swala la kusema ongeza matatizo yataondoka, kila mmoja anakuja na riski yake, isipokuwa ile riski itapita katika mikononi mwako. Sema utakuwa na kibarua sasa cha kukusanya hizo riski za wake watatu wanne hivi, utajukumika. Kwa hiyo mnajua wapo watu wanawake zaidi ya mmoja watatu na hawana hata kibarua, lakini wanaishi na wanakula, wanasikizia riski sijui imetoka wapi, kwa sababu kila mtoto ana riski yake. Kwa hiyo hilo swala la kupunguza sijui watoto sijui nitawalishani, Uislamu unapiga marufuku. Acheni hao ambao magharibi sijui wapi, wao ndio wamekuja na hilo swala, wakiona kwamba dunia inakabiliwa na ongezeko la watu, kwa hivyo kila nchi ifanye mikakati ya kuzuia uzaaji kwa wingi, kwa hiyo wazuia watu wa, kwa hiyo kuna kuwepo na mashirika fulani yakihamasisha watu wafanye family planning, sijui tandhimu nasli, tahdidu nasli. Yote hiyo ni kinyume na utaratibu wa dini. Kwa hiyo dini imetaka tuzaane kwa wingi. Kwa hiyo itakuwa wewe unamkhalifu Mtume. Mtume anasema oeni mzaane, wewe unaoa unafunga kizazi. Mimi wawili tosha, sitaki zaidi ya wanne. Itakuwa ni makosa, unaenda kinyume na utaratibu wa dini. Kwa hivyo hili ndilo ambalo ningetaka kubainisha ya kwamba msidanganyane ya kwamba Mtume kuna mtu alikuja akamwambia ongeza wa pili, ongeza watatu, matatizo yataisha. Wabillahi at-tawfiq.